Na huku upinzani Azimio One Kenya pamoja na baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza wakitilia doa mswada wa fedha 2024, wabunge wote wametakiwa kutopitisha mswada huo na badala yake kutupilia mbali kwa kutetea Wakenya ambao wanapitia kipindi kigumu cha gharama ya maisha kwa kuangusha kundi la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali yakiongozwa na vuguvugu la Okoa Uchumi pamoja na mwakilishi wa kina mama katika kaunti ya Nairobi Esther Passaris wamekosoa mswada wa fedha wa 2024 ambao unapendekezwa na serikali ya Kenya Kwanza ili kuongeza ushuru kwa bidhaa mbalimbali, hivyo basi kumuongezea mzigo mzito Mkenya wa kawaida. Mswada huo unaendelea kupokea maoni kutoka kwa mashirika na makundi mbalimbali kabla ya kuwasilishwa bungeni kwa mjadala, idadi kubwa ya wabunge wa Kenya Kwanza wakitakiwa kuupitisha ili kusaidia serikali ya Rais William Ruto kukusanya ushuru zaidi kutoka kwa Wakenya. Ian Githuku anatuarifu.
Mwakilishi wa wanawake katika kaunti ya Nairobi, Esther Passaris, ameongoza makundi ya kiraia na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu pinga mapendekezo ya mswada wa fedha wa mwaka 2024. Makundi hayo yamekosoa serikali ya Kenya Kwanza kwa kupendekeza mswada huo na kusema hatua ya Rais William Ruto ya kuongeza ushuru ni tishio kubwa kwa wananchi. Passaris alikosoa pendekezo la KRA kutotii sheria za data kwa kutaka kupata jumbe binafsi za kifedha za walipa ushuru, akieleza kuwa ni ukiukaji wa haki ya faragha iliyo chini ya kifungu cha 24 cha katiba ya Kenya mwaka 2010.
I don't know. I feel that the government should look at taxing imported products, right? Because we always try and be friendly with World Health, World Trade Organization to protect the foreign. And I think we need to stand up and say, you know what? Anything imported in this country should be the way where we go for tax, all right? So that the locals can have a chance and a fair chance. Because if we buy China, we're not going to create jobs in Kenya, all right? If we buy India, we're not going to create jobs in Kenya. So I think the manufacturers in Kenya really need to think about how we make our debate and in comparison about why we are employing Chinese.
Kulingana na vuguvugu la Okoa Uchumi, mswada wa fedha wa mwaka 2024, hatua ya kuongeza ushuru wa VAT kwa mikate itaongeza gharama ya maisha, hivyo basi kuumiza Mkenya wa kawaida. Aidha, wamedai kuwa raia hawapewi nafasi katika kutoa uamuzi wa miswada inayopitishwa na bunge licha ya kualikwa kutoa maoni yao, mfano ukiwa ni mswada wa fedha wa mwaka jana uliopitishwa na bunge licha ya kupingwa na Wakenya.
We must call out MPs. Opposition MPs, you cannot walk out of that house. You will vote until the last minute against eco levy, against motor vehicle levy, against increase in excise duty in banking, communication, because part of how we remain sane is we just call people in the village, we talk, oh, has the maize germinated? So the cost of calling cannot go up. The cost of sending money, which money? We are not making more money. So they are very specific clauses.
Esther Gitunge, kiongozi wa chama cha wanafunzi wa vyuo vikuu, amesema gharama ya maisha tayari iko juu kwa wanafunzi wa Kenya ambao wanalazimika kulipa ada ya shule ya zaidi ya 100,000 huku wakikumbana na kupunguziwa kwa mkopo wa masomo wa HELB kwa bilioni 3.6 kama ilivyopendekezwa.
The least the government can do is either to increase HELB or to stop increasing the school fees every day. And we will continue going to the streets. We will continue making noise in these media platforms until we are listened to. University students are, let me say, the academic top creams in this nation. For them to sit down and plan demonstration and go to the streets, trust me, it's not because they are idle. Trust me, it's not because they have nothing to do. Simply because they have been pushed to the very end.
Nikiripotia Dira ya Hope, jina langu ni Ian Githuku.